Njia nzuri ya kutumia maisha yako ni kutumia katika maisha yatakayokusababisha uweze kuishi tena. Swali la kujiuliza, kwa nini unakuwa sio mwenye haki? Kwa maana hata nikikuuliza utanijibu kwa midomo, ila moyo wako Mungu anajua. Ukusikia ya kwamba maombi ya wasio haki ni chukizo mbele za Mungu? Utaniambia kwamba mimi nimeokoka. Hukusikia ya kwamba imeandikwa kuokoka sio kusema maneno? Kuokoka ni kuikana nafsi yako na kujitwika msalaba wako na kumfata Yesu. Kwa nini unakuwa sio mwenye haki? Hukufundishwa kwamba yeye asemaye nimemjua wala hazishiki sheria zangu ni muongo, wala kweli haimo ndani yake? Wala hukujifunza ya kwamba yeye aliyoweka wokovu hapa duniani alikupa maneno ya namna hii, ya kwamba yeye aliyo na amri zangu na kuzishika, yeye ndiyo anipendaye, na yeye anipendaye atapendwa na Baba. Sasa kwa nini unakuwa sio mwenye haki? Na Mungu amesema wazi, maombi ya wasio haki ni chukizo mbele zake. Na Methali 21:27 imesema wazi, sadaka za wasio haki ni chukizo, si zaidi za mtu mwovu. Sasa ngoja nikuonyeshe kwa nini unakuwa sio mwenye haki. Zaburi 37:21, wasio haki hukopa bila kulipa, bali wenye haki hufadhili, hukirimu. Sasa kwa nini unakopa bila kulipa? Alafu na bado unamuomba Mungu? Hukusikia kwamba Mungu hasikii maombi ya wasio haki? Ni heri wale ambao wamepanga kulipa ila hawana pesa ama hawana kitu cha kurudisha, wanategemea wakati ulioamriwa wafanye kazi warudishe. Ila kuna mtu moyoni kabisa nasema sitalipa. Wanakopa paka kwenye simu. Ukusikia kwamba wokovu ni wa moyoni? Wengine mmekopa paka kwenye mitandao ya simu, mmevunja na line kabisa, alafu unategemea kwamba Mungu akusikie. Ukusikia Mungu asikii maombi ya wasio haki? Kuhusu toba haitakusaidia katika swala hili. Kama unabisha, muulize Daudi kwa mke wa Uria, alisamehewa ila alilipa gharama. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu amekupa akili ya kutosha. Lipa hilo deni ulilokopa, iwe kwenye mtandao wa simu, iwe kwenye biashara ya mtu, ili Mungu apate kukusikiliza, kwa maana Mungu ni mkamilifu, hatavuka mipaka ya maneno yake. Anasema mbingu na nchi zitapita, ila hata yodi hata nukta moja ya Torati haitapita hata ite yote itimie. Lipa.